Oye! Tusalimiane kwa hewa. Kilifi oye! Mambo, uko salama? Mzasindaze. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Basi Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilifi, karibu sana Tezo. Najua wale viongozi wengine wote naibu wa rais atawajulisha. Kile ambacho tunataka kuambia watu wa Tezo na Kilifi, sisi kama kaunti tukishirikiana na serikali ya kitaifa tumekubaliana, mmeona ule mradi unaendelea hapa. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuambia, Tezo ni baadhi ya manispaa ya Kilifi. Tuko na soko pale Tezo, Mheshimiwa Rais. Soko hii imekaa mahali kwa hatari sana. Wasiwasi wangu, lori ikikosa mwelekeo, tutakuwa na shida hapa Tezo kubwa. Kwa hivyo mradi huu wa nyumba pia kwa sababu hii ploti ni ya county, tuliwapatia kujenga nyumba, mtujengee soko, tuotoe wale watu pale kwa stage, waje wakae hapa wafanye biashara, wale wataishi kwa hizi nyumba wapate soko hapa karibu. Watu wa Tezo mnasemaje? Mnataka soko ama mnataka kubaki pale barabarani? Basi ya pili, Mheshimiwa Rais, hapa hapa Tezo sisi tumepanga kuleta hospitali ya rufaa hapa Mtondia. Tuko na eka 80 tayari tumetenga, tunatafuta wafadhili tujenge hospitali ya kimataifa hapa Tezo. Kwa hivyo hivi karibuni Tezo hii ndio itakuwa Kilifi mpya. Tutakubaliana? Mshaona tumeweka barabara Tezo madukani, hivi karibuni tutaweka Mtondia, karibuni tutaweka hapa Tezo madukani. Pole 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 tufanye mji huu wa Kilifi usonge pande hii ili raia wote wajivunie Kilifi. Kwa hivyo mimi nashukuru Rais kwamba leo umekuja kutuanzishia miradi ya stima na hii mengine. Saa hii watu wa Kilifi katika Kenya hii, na naibu wa rais na rais watawaambia, katika Kenya nzima mahali ambayo wawekezaji wanatafuta zaidi kuwekeza ni Kilifi County. Kwa hivyo Mungu akipenda, Kilifi County itaenda mbele na vijana watapata kazi na biashara zitaendelea za watu wadogo na wakubwa. Kwa sababu tuko na safari ndefu bado, nitakomea hapo. Niwaambie watu wa Kilifi nawapenda sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana.